Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto tano unaipenda dunia kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo anakushangaa. Ndoto tano unaipenda dunia kuliko Mungu. Kwa hiyo Mungu anakushangaa. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4:17 anakwambia, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anakwambia, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo 4:4 anakwambia, enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20 anakuonesha wazi wazi jinsi unavyokuwa unamhuzunisha Roho Mtakatifu pale mwili wako unapofanya hekalu la shetani. Sasa nataka uangalie ndoto hizi. Ndoto hizi ukiziona, basi jua unaipenda dunia na Mungu atakuangamiza. Unachohitaji ni kuchukua hatua, kujitenga na kila uchafu, mawazo machafu, fikra chafu, uanze kuomba rehema na neema na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kitu cha kwanza au ndoto ya kwanza, unaota umevaa nguo fupi hadi unajishangaa au watu wanakushangaa ndotoni. Unapoona ndotoni umevaa nguo fupi, ina maana ni ishara ya uzinzi, ishara ya kukosa heshima, ishara ya kukosa neema ya Mungu, ishara ya kutembea katika uwepo wa shetani, ishara ya kukosa baraka zile za Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji ubadilike haraka sana, uache njia zisizompendeza, njia zinazoleta aibu, njia na mambo yasiyompendeza, kazi isiyompendeza, biashara isiyompendeza, huduma isiyompendeza. Wakati mwingine unaweza yasiwe ni mavazi, ila vitu unavyovifanya ina maana vinakudhalilisha, vinapoteza ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uviache ili utengeneze heshima na Mungu akuheshimishe na kukupa kitu kitakachokupa heshima. Lakini pili, ndoto unafanya zinaa. Kufanya zinaa ni roho ya giza inayokuconnect na madhabahu ya jini mahaba, wachawi, waganga, washirikina na watu wabaya wanaotaka kuiba nyota yako, kuharibu maisha yako na kuconnect na nguvu za giza. Unapoota unafanya zinaa, kuna uwezekano mkubwa ndoa yako kuvunjika, kuna uwezekano mkubwa mimba yako kuharibika, kuna uwezekano mkubwa wa kufa single na kukosa mchumba au kila wakati unakimbiwa. Kuna uwezekano mkubwa wa kuishi maisha yasiyo na mafanikio na kufarakana ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano au ndani ya jamii. Lakini tatu, ndoto unakunywa pombe. Kunywa pombe ni ishara ya ulevi. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tusilewe mvinyo bali tujazwe Roho, tulewe Roho Mtakatifu. Lazima tujue ndani ya mioyo yetu au ndani ya maisha yetu Mungu amemweka Roho Mtakatifu pale, hususan tunapookoka na kuzaliwa mara ya pili. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tukawa tunatumia vitu vibaya, tunaishi maisha machafu yasiyompendeza Mungu, huhuzunika, Roho wake huhuzunika, na hapo ndipo ukasirika. Kwa sababu kwa nini alipachika Roho wake ndani yetu? Ili atufanyie uchunguzi, kwa sababu kazi ya Roho pia ni kuchunguza ili aje kuhukumu, kutuchunguza ili atutenge na hukumu na hasira ya Bwana, kutuchunguza ili atufundishe kitu sahihi kinachompendeza Mungu. Kwa hiyo ukiona unatenda maovu na hakuna nafsi fulani na kusuta uache kile kitu, jua ndugu yangu hauna Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni kukuhoji kwa nini kitu fulani hichi, na lengo ni kutaka ubadilike ili uanze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndoto ya nne, upo disco. Unapoota upo disco, disco ni ishara ya miziki ya kishetani, ishara ya miziki ya kidunia, roho za giza, roho za majini, roho za kukutenga na uwepo wa Mungu, roho za kuchanganyikiwa na kuipenda dunia ili uwe adui wa Mungu. Kwa hiyo ukiona unapendelea disco au unaenda disco Au unacheza disco, au unaona ndotoni uko kwenye disco, ina maana umesha disconnect maisha yako na Mungu. Shetani alikuwa ni mwimbaji, lakini alikuwa ni mwimbaji wa masuala ya kishetani. Kwa hiyo anawaconnect watu kuanza kumchukiza Mungu na kuacha kuimba injili na sifa na utukufu wa Mungu na kuanza kufurahisha tamaa za miili yao. Unapoanza hayo, jua una connect maisha yako na giza, na hapo ndipo utashangaa ndoto mbaya, maisha yanaanza kuharibika, hakuna unachofanikisha, na mwisho wa mwisho utaikosa mbinguni na kuishia jehanamu ya moto. Lakini kitu cha tano, ndoto una matope au umepakwa kinyesi. Kuota umepakwa matope, labda ni nguo yako imepakwa matope, mwili wako umepakwa matope, au umevaa umepakwa kinyesi, au nguo yako au mwili wako, au unakaa sehemu ya kinyesi, au umekanyaga kwenye kinyesi au kwenye matope, hizo zote ni ishara ya dhambi. Ina maana unapendelea kutenda matendo yasiyompendeza Mungu. Unachotakiwa ni kuanza kufanya evaluation juu ya maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kujiuliza ni kitu gani ambacho umekifanya ambacho hakimpendezi Mungu. Ukiona kipo kiondoe. Ukiona kipo ina maana kiondoe. Ukiona hakipo basi jifanyie evaluation na uwe tayari kujua chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo ukishajua chanzo cha tatizo, ina maana utaweza kujirekebisha, na kama kilikuwepo kitu kisichopendeza Mungu, hakikisha unakirekebisha ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa jifanyie tathmini, jichunguze, jirekebishe ili maisha yako yawe ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Kama huna maombi 12, hakikisha unaotuma maombi 12. Lakini pia nataka ufanye kitu hichi kimoja. Hakikisha uwe tayari kujisafisha, kujiosha na kutengeneza maisha yanayompendeza Mungu. Kama ni maisha ya dhambi, acha. Ni maisha ya giza, acha. Ni maisha yasiyompa Mungu utukufu, acha. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu vitakavyoweza kukujenga na kukufundisha namna ya kuweza kutembea katika Roho Mtakatifu. Kuna kitabu kinahusu namna ya kutembea na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kukusaidia na kutengeneza maisha ya thamani kwenye maisha yako. Lakini pia kitabu cha ndoto na namna ya maombi sahihi ya kuweza kukusaidia. I love you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.